Mheshimiwa mgeni rasmi, neno moja kwa sababu ya muda wako ningetamani niweze kulishare na wewe. Vijana wa Kitanzania wengi wamekuwa wakienda nje. Tumesikia mambo mengi. Global ina mwaka wa 12 leo, tukiwa na toto ya wanafunzi 5,600 waliopitia Global Education Link kusoma nje. Miongoni mwa vijana hao wamekwisha rudi. Tunajivunia sio kusoma nje, tunajivunia mafanikio yao. Miongoni wao ni wakurugenzi, miongoni mwao wametengeneza ajira za kutosha, miongoni mwao wanafanya kazi katika taasisi mbalimbali na wanachangia maendeleo makubwa ya taifa hili. Lakini miongoni mwao ni waajiriwa pia wapo, na kuna wachache kati yao bado wapo kwenye kutafuta fursa za kule walikokuwa wakikulenga. Sasa katika mahafali haya kwa siku ya leo, Mheshimiwa, nimeita investors wamo humu ndani na representative wao. Kuna mabanda pale nje, tunaye Bakhresa Group of Company, tuna watu wa Masana Hospital, lakini tuna Taesa, lakini tuna Amana Bank, tuna NBC Bank, tuna construction company kutoka China, kuna railway, kuna baadhi ya kampuni from India ambao ni investors. Why tumewaambia waje? Tumewaambia waje kama mwenyekiti wa organizing committee alivyojaribu kubrief. Vijana wanapokuwa nje ya nchi wanakuwa wamekaa muda mrefu bila kurudi nyumbani, na wengine wanapata bahati ya kuja likizo. Huu muda hauwatoshi ku brainstorm na ku network kati ya wao na opportunities zilizoko ndani. Hivyo imekuwa ni mazoea, vijana wengi wanaporudi nchini wanahisi kama huku nchini fursa hazipo. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, kumekuwa pia ninafanya vikao mbalimbali na mabalozi. Changamoto kubwa ya mabalozi wetu nchini katika kutengeneza fursa za employability, hawawajui vijana wenye skill na manpower ili waweze kuwaelekeza investors wanaoendelea kushuka nchini kwamba hawa vijana wako wapi. Sasa hii imesababisha kuwa na gap. Tuna vijana ambao ni skill lakini ambao employers hawajui wako wapi. Tuna investors wa kutosha ambao wanaendelea kuomba vibali vya kuleta expatriate kutoka nje ya nchi, lakini kumbe hawa wawili wanataka daraja, na daraja hili, Mheshimiwa Waziri, ndiyo mahafali haya. Ikiwa Watanzania 3,000 5,000 kwa mwaka wanaenda nje na wakalitangaza taifa, nina imani kila mmoja atashuka na kuipenda Tanzania. Ikiwa vijana hawa watakwenda nje na kusema maneno mazuri juu ya Tanzania yetu, na imani kila mwekezaji atatamani kuja Tanzania. Mimi nikuhakikishie, mimi na vijana wenzangu tumekwisha lichukua hili, tutalibeba na tutahakikisha tunatangaza jina jema la taifa yetu ya Tanzania. Tunakuomba muwe nyuma yetu katika kutusaidia.